Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kupika mandazi kilo 2 na kutoa mandazi 200 kwa ajili ya kupika, au kama una sherehe basi hii itakusaidia. Huo ni unga wangu kilo 2 na sukari nimetumia robo na pakti moja ya mila. Na baada ya hapo utachanganya vizuri mchanganyiko wako mkavu wote. Mandazi haya yana faida sana, kama sio 6,000 basi ni 8,000 kama utafuatilia ninavyofanya. Na kama ni ya familia basi unaweza kula lisha watu 100. Baada ya hapo utachukua kimaziwa chako kile cha cowberry cha 150, utakiweka kwenye maji ya moto na utaanza kukanda mandazi yako. Ndo hapo faida unapoipata, mandazi yako yatanukia mandazi na maziwa, lakini umetumia maziwa machache. Kanda mpaka upate donge limechanganyikana na maji. Na baada ya hapo ndipo uweke mafuta. Weka mafuta na uendelee kukanda. Na kama utaona ugumu kukanda, gawanyisha madonge. Mimi nitakanda mpaka pale mbele ndo nitapogawanyisha madonge kama hivyo. Nitagawanyisha madonge yangu mawili na nitasukuma mpaka pale nitapohakikisha imejisukuma vizuri. Narudia tena, msisahau kulike hii video kama umeipenda, na usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni. Na kama wewe ni mwenyeji na unapenda video zangu, basi share kwa marafiki na jamaa. Kanda donge lako na ukiosha kwa tayari yaunganishe na ukande kama hivyo. Na baada ya hapo utaweka kwenye chombo. Na baada ya kuweka kwenye chombo utaweka mafuta juu na utafunika na utaacha muda wa nusu saa mpaka donge lako liweze kuumuka kama hivyo. Toa hewa. Na baada ya kutoa hewa, nenda sehemu ya kazi na uweke unga na uanze kusukuma mandazi yako. Kata madonge donge yako kama 20, ama kama unaweza kukadilia kata kidogo kama hivyo na usukume. Yasiwe manene sana na wala yasiwe membamba sana, yawe saizi ya kati kama hivyo mnavyoona ninavyofanya. Na baada ya hapo hakikisha umetoa layers 7, kama sio 7 basi 10. Na katika kila layers ukate mandazi 7 ama 10. Kama hivyo mnavyoona, hakikisha umetoa idadi ya hivyo ninavyokuambia. Na baada hapo utaanza sasa kukata. Mimi nakata shape namba 4 kama hivyo, weka pembeni. Na hii itakurahisishia biashara yako ama sherehe yako, utumie gharama ndogo lakini faida upate nyingi. Kata mandazi yako mpaka umalize yote. Kama hivyo mnavyoona, mandazi yangu karibia niko ukingoni kumaliza, na saizi yake hata ukiuza 100 bado inakulipa, sio madogo sana wala si makubwa sana. Baada ya hapo weka mafuta yako yapate moto na anza kuweka mandazi yako kabla mafuta hayajapata moto sana, ili mandazi yako yakuive mpaka ndani. Na baada ya hapo mandazi yako yakishapiga rangi chini, anza kuingiza kijiko na uchanganye ili yaive kote kote. Narudia tena, kama umpenda video hii basi likes na pia ucomment pale palipopungua na pale palipoongezwa, basi tuweze kuona maoni yako, na pia usisahau kusubscribe. Mandazi yako yakishapiga rangi yatoe na uyache yapoe. Hayo ni mandazi yangu mengi sana sana.